Atakula tu nyasi, hana haja na wewe. Shida hakuna. Kitu ambacho kinasababisha mpaka simba anatafuta kula wewe, dhambi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kuna vitu vingi, ndugu zangu, ambavyo vinatendeka kwa sababu ya dhambi. Kwa nini? Shetani amechukua mamlaka juu ya vitu. Anaweza ingia ndani ya mnyama ikakurarua. Anaweza ingia ndani ya nyoka akakuuma. Anaweza ingia ndani ya mtu akakupiga akakuua. Kwa sababu dhambi ingali inafanya kazi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Lakini itafika wakati ambapo hii yote itafagiliwa, itolewe. Tubaki sasa na wema wa Mungu peke yake. Hakuna maombolezo, hakuna kukufa, hakuna shida, hakuna kazi ile tutakuwa tukifanya, unanena tu na mambo inafanyika. Just speak na mambo inafanyika. Kuna mambo ya kumwaga jasho, sababu sasa mambo yamekuwa mapya, yamerudi vile ilivyokuwa kabla dhambi. Dhambi itakuwa imeshughulikiwa. Praise God.
Amen.
Hebu niwape hapa kitu ambacho nabii anazungumzia katika ujumbe wa Future Home. Anasema Future Home paragraph, labda pengine wale ambao kodi yake iko ni 60 64 08 2 64 08 2, hiyo ni kodi yake. Paragraph 271. Wacha tuanzie hapa tukiendelea, tuone kile nabii anazungumzia kuhusu ile hali ambayo inakuja. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tumeona ya kwamba vita vitakuja viangamize wale wengine, halafu tuende kwa ile utawala wa miaka 1000. Baada ya utawala wa miaka 1000 ndio sasa kiti kitashuka. Kristo anakaa hapo na biharusi, anahukumu wale watu kumaliza, ndio sasa tutakuwa na mbingu mpya na nchi mpya.
Mpya.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Hebu tuone kile nabii anazungumzia hapa. Anasema in the new earth and new heavens, katika hiyo nchi mpya na mbingu mpya, will never be blackened again, hakutakuweko na giza tena. When this new earth is to come, wakati hii nchi mpya inakuja, the devil will be bound, shetani atafungwa. Satan, he is still loose now. Shetani ameachiliwa saa hizi, he is accuser, yeye anatushtaki. But in the new earth, lakini katika hiyo nchi mpya, he will be bound and cast into the lake of fire, atafungwa na kutupwa katika ziwa la moto, in this holy fire, katika ule moto mtakatifu. Then in this new earth, na katika hii nchi mpya, let us look at it for a few minutes. Wacha tuangalie nchi mpya vile ilivyo kwa dakika chache. Unajua watu hatujajua hiyo nchi mpya imekaa namna gani, sababu tunajiachilia achilia tu, shetani anatuchezea. Tunataka tukae vizuri bwana, tuingie huko. Mungu awabariki sana.
Amen.
Now, in this new earth, katika nchi hii mpya, the skies will never be black again. Hautaona mawingu ile nyeusi na mkango kote. Mvua iko inakuja bwana. Ah, hutakuwa na kitu kama hicho. Hakuna kabisa. No, that's from the curse. Hiyo ni kwa sababu ya laana. See, unaona? Never be black again. Haitakuwa giza tena. With the angry, na hizo hasira. Tunaona mvua inakujanga na hasira zake. Angry clouds, hiyo mawingu ambayo ina hasira. Winds will never blow across her again like that. Hizi upepo ambayo inakuja kama inabomoa manyumba, inavunja miti, hakutakuwa na vitu kama hivyo kwa vyovyote vile. Mungu awabariki sana.
Amen.
Alafu anasema no, she will never tear up the trees, haitavunja miti, and tear up the houses, na kuvunja manyumba, and turn over the things, na kupindua vitu. Lightning and the wrath will never bleach from Satan across there. Hii mambo ya radi kupiga vitu na kuua haitakuweko tena. And kill a man walking down the road, na iue mtu ambaye anatembea hapo barabarani, or burn up a building, ama ichome nyumba. See, unaona? No, no, no. No more. Haitakuwa hivyo tena. There will be no more typhoons. Sweep down. Unajua typhoons inakuanga ni hizo. Hii typhoons inakuanga ni what is that? Typhoons. Kuna kuanga na jina inaitwa vimbunga. Vimbunga ambayo ni ile upepo ambayo ikija, ndugu yangu, inafagia, inabeba gari. Unaona magari inakimbia hapa? Inabeba inatupa huku. Pana mchezo. Hiyo inavunjaka manyumba, inaharibu vitu. Alafu anasema sweep down or storms.
ama hiyo mambo ya bahari kuchafuka, and tornadoes and tear up houses and kill little children, ya kuharibu hata hii mambo ya mabomu kuharibu na kuua watoto and things na kadhalika, won't be no more, haitakuweko tena. Trying to destroy, kujaribu kuharibu, it won't be there, haitakuweko. Satan is cast out, shetani atakuwa ametupwa nje. Wish we had time now, ningekuwa na muda jamani. I am just passing scriptures now, niko napitisha maandiko sasa, so we won't be too late, ili tusichelewe sana. I go to pray for the sick. Alikuwa anatarajia kuombea wagonjwa. Heavens and earth have met. Mbingu na nchi
Mmekutana.
vimekutana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mbingu na nchi vimefanya nini?
Mmekutana.
God and man is reconciled. Mungu na mtu wamepatana. A restored Eden has begun. Ile Edeni ambayo imerejeshwa imeanza. See, unaona? All the curse is gone. Laana zote zimeenda. Just like all the curse is of sin is gone when the Holy Ghost accepts you. Ni kama tu vile kwa mfano laana za ulimwengu, mambo yote ya shetani inapita, inatoka kwako wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani mwako. Mungu awabariki sana. Wewe ukitaka kujua kwamba mtu ana Roho Mtakatifu, utaona atabadilika. Maisha yake hayatakuwa vile alikuwa. Mambo yote ya ulimwengu, tamaa kwa vitu vya ulimwengu inakwisha, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye anakuja na moto na kuchoma hiyo vitu. Mungu awabariki sana. See, you don't accept it. Wewe si ndio unakubali Roho Mtakatifu, it accepts you. Hiyo Roho Mtakatifu ndio inakubali wewe. See, because it is God's attribute. Kwa sababu ni sehemu ya Mungu. See, unaona? If it is the Holy Ghost means God's Spirit. Kama ni Roho Mtakatifu inamaanisha ni Roho wa Mungu. And it is the attribute, na ni sehemu ya Mungu. The thought of God, ni wazo la Mungu, has accepted you because that you were ordained for that purpose. Imekubali kwa sababu wewe uliteuliwa kwa sababu ya hiyo. See, unaona? Yet you was born in sin. Na ile hali ulizaliwa katika dhambi, but God has had that attribute. Lakini Mungu alikuwa na hiyo sehemu yake, and there you express yourself, na hapa ulikuja hapa duniani, here on earth, and he comes down and gets you. Na anakufuata, anakuja na kukupata. See, unaona? You are back here. Here is where you belong. Unarudishwa mahali ulikuwa kule mbinguni. See, unaona? Sin has lost its power. Dhambi itakuwa imepoteza nguvu zake. That's right. Hiyo ni sawa. You belong. The desire of sin has done gone. Ile tamaa ya dhambi imeenda from your heart, kutoka katika moyo wako. When the Holy Spirit comes in, wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani. Mungu awabariki sana. Nafikiri kuna kitu huwa nawaambia kwamba jaribu sana dada mandugu. Ujaribu kama umebatizwa ndani ya maji kwa jina la Bwana Yesu Kristo, enda mpaka upokee Roho Mtakatifu, kwa sababu hapo ndipo sasa tamaa ya vitu vya ulimwengu itafanya nini? Itatoweka, itaondoka, haitakuweko. Hutatamani kufanya vitu vya ulimwengu kwa sababu Roho Mtakatifu ameua hiyo vitu kabisa. Sasa ndani mwako mtaanza kutamani wapi? Mbingu. Mungu awabariki sana. Amen. And then when the earth is restored, na dunia inaporejeshwa, by the same thing, kwa kitu kile kile, there can be no more cursing, hakutakuweko na laana, no more storms, hakuna mawimbi, no more winds to more typhoons, hakuna hiyo upepo mkali, vimbunga. Rather, you are reconciled. Wewe umerejeshwa. Man and God has met. Mtu na Mungu wamekutana. The new earth will be. Nchi mpya pia itakuwa hivyo. Put on its Eden beauty again. Imewekwa katika Edeni yake mpya tena, ama maridadi tena. The new earth will spread forth. Nchi mpya itaenea tena. Her to her baptism of fire. Sasa moto utakaposhuka, Mungu awabariki sana, ndio itaweza kusafisha mambo yote.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Unakumbuka tulikuwa tumefikia mahali ambapo tulisema hawa watafufuliwa baada ya kuhukumiwa. Wale ambao hawakuonekana majina katika kitabu cha uzima watatupwa katika ziwa la moto, na wale ambao majina yatakuwa pale, hao ni bibi harusi mjinga, majina yalikuwa, hao ndio watakombolewa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na ukumbuke kwamba baada ya hiyo hukumu, kabla hawajatupwa katika ziwa la moto, shetani atakuja, kwa sababu shetani atakuwa hatakuwa ameuawa.
Katika utawala wa miaka 1000 shetani hatakuwa ameuawa.